Ikifika saa 12 nawaambia jamani, hebu wawasheni wake za watu, tunawapigia magoti na heshima, tunawaheshimu. Lakini kuna baadhi ya vitu achana na huo mchezo. Kuna baadhi ya mambo unapotaka kufunguliwa, achana na huo mchezo. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Ayubu aliweza haya mambo mbinguni, akaambiwa nenda tena, akapewa nafasi, fanya unachofanya, ila mtumishi wangu usimguse. Na alipokuwa akifanya Ayubu, yeye mahitaji yake ilikuwa ni kwamba nilitoka nyumbani nikiwa tupu na nitarudi nikiwa tupu. Sihitaji kabisa habari ya watoto, sihitaji kabisa habari ya mke, sihitaji kabisa habari ya kondoo wala ngamia. Sasa hivi gusa kitu cha mlokole, piki piki tu hizi bodaboda tunawapa watu kila siku, tunakorofishana kila siku, tunakorofishana. Mtu aleti hesabu kwa namna ambavyo umempa, ni mtiti, na huyu ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu yoyote, lakini nazungumza ule uwazi wa mambo fulani fulani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa Paulo anasema wala msimpe Ibilisi nafasi, na alikuwa analiambia hili kanisa la Efeso. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ni sababu hiyo hiyo maandiko haya ya mitume tunaweza kuyatumia pia kwa ajili ya maisha yetu, kwamba mahali ambapo Ibilisi anakamata kwa mujibu wa maandiko ni pamoja na nafasi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Watafiti wa lugha ndogo ndogo wanasema kwamba mtu akiwa bize na mambo fulani, yamkini na kazi, yamkini na kitu chochote ambacho anakifanya, inaweza kumsaidia pia kukosekana au kufanya kwa mambo fulani ambayo si mazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana watu wa mtaani wanasema, ukiona vijana wanacheza kamari saa 2, wanazurura, wanatembea huku na huku, Kiswahili chepesi wanasema wanachezea muda. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana uwezekano mkubwa wa mtu asiyekuwa na kazi kuwa na majungu, kuwa na maneno yasiyofaa ni kitu cha kawaida kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukilinganisha na mtu ambaye yuko bize na mambo yake. Sasa nazungumza nafasi ya namna hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Inawezekana kabisa mtu akawepo kwenye ibada au kwenye kanisa au kwenye maisha yake aliyonayo, lakini kwenye ibada kama hii yeye hatuko naye kwenye ibada. Maana yake ni nini? Hawezi kusikiliza neno wala maagizo wala hawezi kusifu kama tunavyosifu, bali yeye anachofanya anaondoka kwenye ule uwepo, anabakia mwili, na pale katikati kuna vitu vingine vinakuja vya kuwaza na kuwazua. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi vitu vinavyowaza na kuwazua, ikumbukwe pia kwamba kwa mawazo tunaweza kumkosa Mungu au kumkosea Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo inapelekea huyu mtu kuanza kuwaza yasiyofaa, na ikiwa ameokoka yuko kwenye maisha yake, anaweza akafanya chochote ambacho hakimpendezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo shetani ambaye jioni ya leo sitaki kuzungumza habari yake, nataka nizungumze na ufahamu wako na akili yako kwamba anashika sana nafasi kwenye maisha ya watu. Bwana Yesu apewe sifa. Anashika sana. Natamani mtu mmoja anisikie na anielewe. Nafasi ya mtu, yaani adui anajua maisha ya kwako namna yalivyo, lakini kati ya vitu ambavyo anataka kuchezea na aweze kuendesha ni kushika nafasi ulionayo. Ndio maana kwenye baadhi ya mambo muhimu inawezekana yakawa ni ya Mungu au ni ya kwako mwenyewe, lakini utasikia mtu anakuambia kwamba sina muda. Mambo anayoyafanya ni mambo gani hayo? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Utagundua hayo mambo anayofanya yanaweza kuwa na maslahi ya kwake, lakini yaliyo mengi ni yale ambayo adui anakuwa anayapeleka au anayapenyeza. Kwa hiyo nilitaka kusema na wewe jioni ya leo kwamba kuna nafasi ambayo iko kwako inachezewa na shetani, na wewe hujui ni nafasi gani, na umekuwa ukiishi maisha hayo, umekuwa ukiona kwamba hivyo uko sawa, lakini unashangaa kwamba kuna mambo hayatimii kwako. Unajiuliza ni kwa sababu gani? Nataka nikwambie jioni ya leo, nimekuja na ujumbe wa kwamba tusibe au usibe nafasi iliyo wazi kwako, ili adui asipate nafasi. Bwana Yesu apewe sifa.